Ahlan wa alaykum salam. Vipi hali, vipi mzima?
Sa.
Alhamdulillah. Hapa mimi niko na Sheikh Abdallah hapa.
Abdallah leo tuwatezezi.
Niko naye hapa bwana.
Hii ni An-Nisaa TV. Hii ni An-Nisaa TV.
Musa, ongeza kitu.
Hii ni An-Nisaa TV.
Ustadha Barke na Ustadha Binti.
Hii ni An-Nisaa TV.
Nani Habib, sisi tukaeni kwa huko.
Hii ni An-Nisaa TV. Hii ni An-Nisaa TV.
Musa, lete viti viwili haraka.
Hii ni An-Nisaa TV.
Sasa. Shukrani.
Hii ni
Sina wasiwasi kabisa. Sheikh Abdel Nasir, ndugu zangu wakubwa hawa, wakubwa wa Ustadh Muhammad.
Naam. Hapa mara nyingi tushakutana.
Okay. Alhamdulillah. Tosha. Ustadha Barke, tuwasubiri nyinyi ili tuanze. Twaomba samahani sana kabla ya kuanza hafla. Hali ya leo ni kama hivi ilivyo, na maandalizi hata mkiangalia kule nje taona tulikuwa tumejipanga vizuri, na alhamdulillah tuna uwanja wetu hapa nyuma ambao tuliandaliwa na mama, pia akatuwekea na jukwaa letu kabisa pale, lakini walituambia lisilobudi hubidi, lisilobudi hubidi. Kwa hiyo imebidi tuje hapa kwa sababu hatuna budi, lakini alhamdulillah mambo yote yatakwenda vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Abu Talib pamoja na Muhammad Saif, hiyo itakuwa njia. So, nani pale pale ama ingieni hivi ndani, ingieni ndani. Yani songezeni hivi ya. Ustadh Hudhaifa. Tuko tayari sisi kwanza. Naona kulingana na wakati tukisema tutapangana sana wakati na ingawaje hatujapitwa na dakika nyingi vile. Tumepitwa na dakika chache.
Watoto wa kike hapa tumetoka, utaelekeza waingie hivi. Mwenye kesi. Tusubiri nini? Wacha kina mama wacha wale waswali.
Naona mtu wa mtaa kule. Mzee wetu wa mtaa yuko pale, alhamdulillah. Mzee wetu Sheikh Said, tuomba msonge mbele kidogo, kwa sababu kuanzia hiyo laini kwenda kule alikuwa tunataka tutenge kwa ajili ya kina mama, na wao pia wale wanaoingia msikitini waweze kuingia. Wale ambao watakuwa ni maadhura tumewawekea hapa nje, wataketi hapa. Inshallah kina mama hapo nje fanyeni subra kidogo, kuna wanaoswali pale, wakimaliza itakuwa tayari mnaweza kuingia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Amma ba'd. Insha Allah hapa tutaanza hafla yetu hii tukufu kwa kutiliwa fatha na mmoja katika masada waliohudhuria hapa, ikiwa ni mzee wetu Mzee Abdallah au shekhe wetu Sheikh Nasir au mzee wetu pale, basi watatulia Fatiha. Baada ya kutiliwa Fatiha tutasoma Suratul Ikhlas 11, kisha hafla ianze moja kwa moja insha Allah taala.
الفاتحة نور سيدنا محمد نور مصطفى الفاتحة.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Insha Allah taala tutaombewa dua na ustadhi wetu katika maustadhi wetu wawili, Ustadh Uthman Akbar au Asghar.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma thibna bimahdhi fadlik وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وخواتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا وأصحابنا وأزواجنا وأصهارنا ومحابنا وأهل ودنا ود آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وواسانا إليه ومن أحاطت به شفاعة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات. ثم إلى الأرواح من اجتمعنا هاهنا وتلونا القرآن العظيم لك بأجلهم عبادك المرحومون. اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء للجميع من النار، وعتقا لهم وفكاكا لهم، واجمعنا إياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين.
Insha Allah, baada ya kupata Fatiha na dua, tutaelekea moja kwa moja katika kuifungua hafla yetu hii kwa kaswida. Hafla yetu ina ad-dawru thani, ad-dawru al-awwal wa ad-dawru thani. Ad-dawru al-awwal insha Allah tutafunguliwa kwa kaswida ya Sahib al-Jahi. Insha Allah tutapigiwa kaswida ya Sahib al-Jahi katika ad-dawru al-awwal.
يا صاحب القبر المنير بيثرب انتهى أملي وغاية مطلبي، يا منتهى يا من به في النائبات توسل، يا من به في النائبات توسل، وإليه من كل الحوادث مهرب، وإليه من كل الحوادث مهرب. يا من نناديه فيسمعنا على، يا من نناديه فيسمعنا على بعد المسافة سم أقرب أقرب، بعد المسافة سم أقرب أقرب. يا من سرى من مكة للمسجد، يا من سرى من مكة للمسجد، على ظهر البراق المنجب، على ظهر البراق المنجب. يا من تلاقته ملائكة السماء، يا من تلاقته ملائكة السماء، بإداب أهل البل حبيبي ومرحبا، بإداب أهل البل حبيبي ومرحبا.
الله خالقه يا صاحب الجاه
عند الله خالقه ما رد جاك إلا كل آفاك، ما رد جاك إلا كل آفاك.
Insha Allah mpaka hapa, baada ya kupata kasida watakuja banati wa Alfaslu Sabi kuja kutusomea Alquranul Karim. Hapo tuweke njia hapo. Na kadhalika tutambua kuhudhurikiwa ama uwepo wa Sayyid Omar Al-Ahdal, imamu wa Markaz An-Nawawi, amekuja hapa, tutambua uwepo wake. Kadhalika na kutembelewa ama kuhudhurikiwa na Sayyid Ahmad Muhsin pia kadhalika tuwakaribisha hapa, ni kwenu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله، فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا خروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Inshallah, baada ya kusikia Al-Qur'anul Karim, hivi sasa watakuja watoto wa Raudha Ba kuja kutusomea ad-dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu tullab min hadhihi almadrasa fil fasli rawdaba wa sanaqra'u lakum shay'an min ad-du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Du'a an-naumi, dua ya kulala. Bismika Allahumma amutu wa ahya. Dua ya kubabaika usingizini. A'udhu bikalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yahduruna. Duaul istiqadhi minan naumi, dua ya kuamka kutoka usingizini. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Duaul akli, dua ya kula. Allahumma barik lana fima razaqtana. Bismillah. Dua ba'dal akli, dua baada ya kula. Alhamdulillahi alladhi at'amani wa sakani wa ja'alani minal muslimina. Dua dukhulil alai, dua ya kuingia chooni. Allahumma inni a'udhu bika minal hubuthi wal habaithi. Dua khuruji minal alai, dua kutoka chooni. Ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kupata somo la dua kutoka katika Raudha Ba, sasa hivi watakuja Raudha Jim kuja kutusomea somo la hadithi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Moto la barakata fihi, hakina baraka ndani yake. Qala Rasulullahi, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, la tamshi, usitembee, fi nalin wahidin, kwa kiatu kimoja. Qala Rasulullahi, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisidqi, jilazimisheni na kusema ukweli. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Karaman wa alamatuhu an yakuna madhihi ala arba'ati ahrufin biziyadati alhamzati fi awwalihi wa bina'uhu litadiyati ghaliban wa qad yakunu laziman. Mithalu almutaaddi nahu akrama zaidun amra, wa mithalu lazimi nahu asbaha ar-rajulu. Wa ila huna nantahi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Songea hivi. Songea. Hawa watatusomea somo la asma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ni'matil lughatil arabiyyah.
Kobo, lihyatun ndevu, dimaun bongo, zakanun kidevu, anfakatun kinywa mchuzi, unukun shingo, ghalqun koo, sinnun jino, lisanun ulimi, lahatun makaka, dirsun jego, ghulqumun gorombwe, rakabatun shingo, katifun bega, ibtun kwapa, yadun mkono, sadrun kifua, dhahrun mgongo, batnun tumbo, sulbun uti wa mgongo, dhiraun dhiraa, adudun panya mkono, mirfakun kongo, kuun kiwiko, kafun kiganja, isbaun kidole, unmulatun ncha ya kidole, dhafrun kucha, kabidun ini, tihalun wengu, riatun pafu, mayun matumbo membamba, maidatun tumbo la kuwekea chakula, ajazun kiuno, fahidun paja, rukbatun goti, sakun muunde, kaabun jicho la mguu, kadamun nyayo, ibhamun kidole gumba, ibhamun kidole gumba, sababatun kidole cha shahada, wusta kidole cha kati, binsarun kidole cha pete, khinsarun kidole kidogo, akibun kisigino, surratun kitovu, lahmun nyama, admun mfupa, damun damu, irkun mshipa, mifsalun kiungo, jismun kiwelewele, badanon mwele, insanun mwanadamu. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hawa ni watoto wa Alfaslu Thani, wametusomea somo la Asma, na hawa wenye kuingia ni Alfaslu Thalith, watatusomea Alquranul Karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. صدق الله العلي العظيم.
Baada ya kusikia Al-Qur'anul Karim kutoka kwa watoto wa Al-Faslu Thalith, hivi sasa tutaingia katika Ad-Dawru Thani, kasida. Tutafunguliwa na kasida Ad-Dawru Thani, Ilahi Mola.
Ilahi Mola wadudi, twakuomba kila leo. Ilahi Mola wadudi, twakuomba kila leo. Inawirisha zaidi Marwa yetu ya leo. Inawirisha zaidi Marwa yetu ya leo. Marwa yetu salama, Marwa yetu iwe salama.
Ilahi Mola wadudi, twakuomba kila leo. Ilahi Mola wadudi, twakuomba kila leo. Inawirisha zaidi Marwa yetu ya leo. Inawirisha zaidi Marwa yetu ya leo. Marwa yetu salama, Marwa yetu iwe salama.
Ilahi Mola Mwenyezi, twakuomba kila leo. Ilahi Mola Mwenyezi, twaiombea. Ilahi Mola Mwenyezi, ilinde kwa nguvu zako. Ilahi Mola Mwenyezi, ilinde kwa nguvu zako. Izidi kufanya kazi,
Fanya kazi,
kuongoza waja wako. Izidi kufanya kazi, kuongoza waja wako.
fanya kazi, Marwa yetu salama, Marwa yetu iwe salama. Ilahi Mola wadudi, twakuomba kila leo. Ilahi Mola wadudi, twakuomba kila leo. Rishe zaidi Marwa yetu ya leo, inawirishe zaidi Marwa yetu ya leo. Marwa yetu salama, Marwa yetu Salama.
Twakuomba Mola wetu uzidi kuipa nguvu. Twakuomba Mola wetu
Uzidi kuipa nguvu, ing'arishe
mji wetu,
mji wetu upotevu,
uondoke ing'arishe mji wetu, uondoke upotevu.
mji wetu Marwa yetu salama, Marwa yetu iwe salama. Ilahi Mola wadudi, twakuomba kila leo. Ilahi Mola wadudi, twakuomba kila leo. Inawirishe zaidi Marwa yetu ya leo, inawirishe zaidi Marwa yetu ya leo, Marwa yetu salama, Marwa yetu iwe salama.
Ya Rabbi ijaze nuru, nuru ya tumwa nabia. Ya Rabbi ijaze nuru, nuru ya tumwa nabia.
Na giza linalodhuru, nalodhuru lisijeingia, na giza linalodhuru kwetu lisijeingia.
kwetu
Marwa yetu salama, Marwa yetu iwe salama. Ilahi Wadudi, twakuomba kila leo. Ilahi Mola wadudi, twakuomba kila leo. Inawirishe zaidi Marwa yetu ya leo, inawirishe zaidi Marwa yetu ya leo, Marwa yetu salama, Marwa yetu iwe salama.
Ilahi Mola
Raufu, twaiombea mazuri. Ilahi Mola Raufu, twaiombea mazuri. Kila mwenye roho chafu, roho chafu ya kahari.
muepushe
Kila mwenye roho chafu muepushe ya kahari. Marwa yetu salama, Marwa yetu iwe salama. Ilahi Mola wadudi, twakuomba kila leo. Ilahi Mola wadudi, twakuomba kila leo. Rishe zaidi Marwa yetu ya leo, inawirishe zaidi Marwa yetu ya leo, Marwa yetu salama, Marwa yetu iwe salama.
Mwisho tumswalieni
Mtume mwalimu wetu,
mwisho tumswalieni
Mtume mwalimu wetu, alotufundisha dini, ndisha dini, Mola wetu, alotufundisha dini, kumjua Mola wetu.
kumjua
Marwa yetu salama, Marwa yetu ye salama, Ilahi Mola wadudi, twakuomba kila leo. Ilahi Mola wadudi, twakuomba kila leo, inawirishe zaidi Marwa yetu ya leo, inawirishe zaidi Marwa yetu ya leo, Marwa yetu salama, yetu ye salama.
Inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie watoto wetu hawa wote inshallah, awape na ilmu zenye manufaa inshallah. Baada ya kupata kasida hii, watakuja watoto wa Alfaslu Sabi'i kuja kutusomea Alquranul Karim, Suratul Luqman. Mtoto na wale scout watoto wa Walidi inshallah watoke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
على كتاب منير. صدق الله العلي العظيم.
Twakumbushwa kwamba hafla yetu iko moja kwa moja kupitia An-Nisa TV na Al-Ihsan TV na Badawi TV. Kwa hiyo yoyote aweza kuifuatilia hafla hii ni moja kwa moja na kusubscribe vile vile katika channel hizo kwa mengi mazuri ya kidini. Upande wa huku tuomba nafasi kidogo, upande wa huku tuomba nafasi kidogo, tuingie hivi ndani, kuwe na nafasi kidogo pale. Ndugu yetu Walid ana jambo lake. Tusongee nyuma na sisi hapa, songea nyuma kidogo. Kwa kule. Kwa kule. Hapa tusongee nyuma. Wanafunzi tusongee nyuma. Songea nyuma tena, songea tena. Mashallah. Mashallah. Na hapa Mashali, hawa songee hivi. Walid, tuko tayari. Wale mahujaji ambao wataenda hija mwaka huu wahitajika kule.
Drop.
Mahujaji wahitajika kule. Mahujaji wahitajika kule nyuma. Walid.
Forward march. One sing march. You turn. You turn. Step and hold. Right turn. About turn. At ease. Alert. Open the doors march. Left hand raise up. Drop. Scout, check your line. Namba ruhusa kague milango. Tangulia. Angalia. Half salute.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farij ala al-muslimin.
يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين.
Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farij ala al-muslimin.
وليس نرجو سواك، فادرك إلهي درك قبل الفلا والهلاك، يا أم دنيا والدين.
Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farij ala al-muslimin. Drop. 15 arms. 1, 2, 3, 4. Drop. Close the march. Right turn. Half salute.
Forward march. U turn. Drop. U turn.
Baada ya skauti wetu hapa kutufurahisha, sasa hivi watakuja mahujaji kuja kutuonyesha namna watu wanavyofanya ibada tukufu ya hija. Na haya yote ni katika mambo ambayo hapa madrasa kwetu tuyasomesha. Ukisoma katika fiqhi, arkanul Islam khamsatun, ya mwisho ni hajjul bait, kwenda kuhiji nyumba ya Al-Kaaba. Na sisi huu ni mfano tu, lakini kuna mingi ambayo ukienda kule hija utayaona, ila tumependa kuwajulisha watu kwamba hii nguzo ipo, kadhalika na msimu wake umefika, tukiwa tuko Dhulqaada. Baada ya Dhulqaada tuingia Dhulhijja. Dhulhijja ndiyo mwezi wake ambao watu waenda Makka kufanya ibada tukufu. Na kuna watu hapa hapa wamefanya hija takriban si mara tano si mara sita. Na ni vizuri yule ambaye kwamba amejaliwa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kwenda hija, ikiwa umefanya hija takriban tano, basi ni vizuri ile ya sita upumzike, umshike mkono ambaye kwamba hana uwezo, umpeleke kule hija, ende akafanya ibada tukufu ya hija. Insha Allah Taala watakuja mahujaji wetu kuja kutuonyesha namna gani watu wanafanya ibada hii tukufu, nguzo ya tano, hajjul bait liman istata'a ilaihi sabila. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa hivi mahujaji wetu wako airport, ambapo hapo airport ndipo watakapobadilisha nguo zao wavae ihram. Kisha mahujaji watapanda ndege. Baada ya kupanda ndege, katikati ya safari rubani wao atawatangazia kwamba wamefika katika mipaka ya Mikat, ambao kwamba sisi East Africa iko ya Lamlam. Hapo katika mipaka ya Mikat mahujaji watatiania kufanya haji.
Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma hajja.
Baada ya kutiania, mahujaji watawasili katika mji mtukufu wa Makka, na mahujaji wetu pindi tu watakapoiona Al-Kaaba, kuna dua Mtume amesema watu waisome wanapoiona Al-Kaaba kwa mara ya kwanza.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam fahayyina rabbana bisalam.
Mahujaji wetu wataanza na tawaful kudum. Hii tawafu ni kama mtu anapoingia msikitini huswali rakaa mbili za tahiyatul masjid za kusalimia msikiti. Hivyo hivyo mahujaji wetu watafanya tawaful kudum kwa ajili ya kuisalimia Al-Kaaba.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk
la sharika lak.
Baada ya mahujaji kufanya tawaful kudum, Watafanya sa'i, ambao kwamba hiyo sa'i ni kwenda baina ya Safa na Marwa. Wataenda mara 7 kwa mwendo wa mititi.
Labbaik Allah
Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Baada ya mahujaji kufanya sa'i, wataenda kupumzika na kupunguza nyele kwanza. Kisha watasubiri tarehe 8 ambao kwamba rasmi hija yaanza. Mahujaji ifikapo tarehe 8 watabadilisha nguo zao na kuvaa nguo zao za ihram na kutia tena nia. Na mtu anapovaa nguo zake za ihram, kuna mambo ambayo kwamba ni haram kwake kufanya, kama kukata kucha, kunyoa, kupaka manukato, kuoa, kuposa na kufanya tendo la ndoa. Haya mambo ni haram kwa mtu ambaye kwamba amevaa ihram kuyafanya. Hii tarehe 8 mahujaji wataenda zao kulala Mina. Hapo Mina watalala usiku mzima, na mtu ni lazima kulala Mina, kwani mtu asipolala Mina atatoa kafara. Baada ya mahujaji kulala Mina, wataamka tarehe 9 ambao kwamba ndio siku ya Arafa. Mahujaji wataenda katika viwanja vya Arafa, na Mtume atuambia alhajju Arafa, haj ni kusimama katika visimamo vya Arafa. Kwa hiyo mahujaji wataenda katika visimamo vya Arafa na watafanya Arafa. Na kuna dua Mtume amehusia watu waisome pindi wanapokuwa wanafanya Arafa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Mtume pia amesema mtu atasoma dhikri, atasoma Qur'an na dua zingine ataomba hapo hapo. Hii tarehe 9 ambayo kwamba ndio siku ya Arafa, mahujaji wataenda kulala Muzdalifa, ambapo hapo Muzdalifa watamka tarehe 10, ambapo kila hujaji ataokota vimawe 49 na zaidi. Hivi vimawe ni kwa ajili ya kufanya jamarat, ambapo kwamba hiyo siku ya 10 wataenda kufanya jamarat, watarusha vimawe 7 katika jiwe kubwa. Kisha mahujaji watarejea tena kufanya tawaful ifadha, ambao kwamba ndio tawafu ya lazima.
Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Baada ya mahujaji kufanya tawaful ifadha, wataenda kuchinja na kunyoa nyele. Na baada ya kunyoa, mahujaji wataenda kupumzika, wasubiri tarehe 11. Watarudi Mina kulala, wasubiri tarehe 11 kwa ajili ya kufanya tena jamarat. Hii siku ya 11 mahujaji watarusha vimawe 21. Vimawe 7 katika jiwe dogo, vimawe 7 katika jiwe la kati na kati, na vimawe 7 katika jiwe kubwa zaidi. Baada ya jamarat, mahujaji watarudi tena Mina. Watakuja tena siku ya 12, watafanya tena jamarat. Baada ya kufanya jamarat, watafanya tena, watarusha vimawe 21, ambao kwamba vimawe 7 katika jiwe dogo, vimawe 7 katika jiwe la kati na kati, na vimawe 7 katika jiwe kubwa. Baada ya jamarat, mahujaji watafanya tena sa'i. Baada ya kufanya sa'i, ambao kwamba hiyo sa'i ni kwenda baina Safa na Marwa kwa mwendo wa mititi. Baada ya sa'i, kisisi watu watwarika, itakuwa si vyema mtu atoke atokako agharamikie gharama zote, kisha aende mpaka Maka kufanya haji, alafu asimzuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi.
Kwa hivyo mahujaji wetu wataenda kumzuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na baada ya kumzuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam watarudi tena Maka kwa ajili ya kufanya tawaful wadaa. Hii tawafu ni kwa ajili ya kuiaga Al-Kaaba na kutia azma na kuipa ahadi kwamba tutakutana tena, yani utaenda tena kufanya haji.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Na mpaka hapa hija yetu imekamilika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allah taala, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hawa watoto waliokuja kutufanyia tamthilia hii ya haji, tuwaombeeni Mwenyezi Mungu awajaalie insha Allah Mwenyezi Mungu katika umri wao awapeleke hija. Kadhalika na sisi sote Mwenyezi Mungu atupeleke insha Allah. Hivi sasa watakuja watoto wa al-fasl al-awwal waje watuonyeshe namna ya kutawadhi, kadhalika na wale watoto wa kiume wa fasl al-awwal watatuonyesha namna ya kuswali kabisa salatu subh. Watoto wa fasl al-awwal watoto wa fasl al-awwal waingie. Al-fasl al-awwal, watoto wa al-fasl al-awwal waingie. Songeni huku, songeni huku, songeni huku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah wahda. Wassalatu wassalam. Wassalatu wassalam nabiyya ba'da. Wa ala alihi wa Allahumma ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira.
Amin.
Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum. Shukran.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hawa ni watoto wa Alfasl Awwal waliotuonyesha namna ya kutawadhi, na hawa pia ni watoto wa Fasl Awwal, songea hivi, watatuonyesha namna ya kuswali.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalam ala nabiyina al-Mustafa. Amma ba'd. Sisi ni wanafunzi wa Madrasatul Marwa al-Islamiyya kutoka fasl al-awwal ibtidai. Tumesimama mbele yenu kuwaonyesha namna ya kuswali salatu subuhi. Nawaitu usalli fardha salati subuhi rak'ataini lillahi ta'ala ma'muman. Allahu akbar. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul likulli humazatin lumazah. Alladhi jama'a malan wa 'addada. Yahsabu anna malahu akhlada. Kalla layunbadhanna fil hutama. Wama adraka mal hutama. Narullahil muqada allati tattali'u 'alal af'ida. Innaha 'alayhim mu'sada fi 'amadin mumaddada. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamdu Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukazzibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal Tabarakallahu ta'ala. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Wa fil akhirati hasana.
Amin.
Wa qina adhaban nar.
Amin.
Wa qina adhabal qabr.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Hawa ni watoto wa al-fasl al-awwal, wametuonyesha namna ya kuswali salatu subhi. Hivi sasa watakuja watoto kuja kutuonyesha namna ya kumswalia maiti. Watoto wa as-salatu ala al-janaza au ala al-mayit waje insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Wassalatu wassalamu ala man qala hina mautihi ala inna lilmauti lasaqarat. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kwa ujanja wetu wala si kwa nguvu zetu kufika mahali kama hapa, bali ni kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Tutakaniwa kusema alhamdulillah ala kulli hal. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu atuambia tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametukuka yule ambaye kwamba juu ya kadhaa yake kuna ufalme na yeye juu ya kila kitu ndiye mweza. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ambaye kwamba ameumba mauti na uhai ili apate kuonja nyinyi ni nani katika yenu nyinyi ni mzuri zaidi wa matendo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mauti ni wajibu. Mwenyezi Mungu atuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Lakini kubwa yotuambia wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika si jambo lingine mtalipa malipo yenu siku ya kiyama. Naye Mtume akatwambia kafa bil mauti wa'idha, yatosha kuwa mauti ni mauidha. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ya kuzungumzwa ni mengi, lakini ndugu yetu hapa ametangulia mbele za haki, tutakania tuchukue ibra na mazingatio. Sasa tutamswalia ndugu yetu, lakini kabla mjaswalia tutafuata sunna za bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kabla hajaswalia maiti alikuwa akitangaza kama alikuwa na deni lolote basi kutoke mtu kutokamana na mfadhila kutoka kwa bali maiti yenye deni. Mtume atuambia hataonja harufu ya pepo wala kuingia peponi. Ndugu zangu, madeni hayalipwi siku hizi, na anachukua dhamana pia halipi madeni. Mtu yuko radhi kupika mabiriani kufurahisha watu, Kuandaa khitma, kupika mahamri, chai na hawil, ili watu wasikie raha, wajue mazishi ya huyu mazuri, wakati deni la huyu haijalipwa. Ndugu zetu, sasa kama kwa mdai maiti huyu, utamwona shekh letu Sheikh Abubakar, na kama alikuwa wadaiwa utamwona ili kutimiza amana ya watu.
Shehe, mimi nina swali.
Naam.
Mfano nimemsomesha mtoto wangu Madrasatul Marwa, ikawa silipi deni la pale madrasa, nikaliona limezidi kuwa kubwa na limeendelea kuwa kubwa, ikabidi nimtoe nimpeleke madrasa nyingine pale Safa. Je, yafaa deni hilo nililipe ama kwa vile ni jambo la akhera, jambo la dini, nitakuwa nimesamehewa?
Shekhe langu, hilo ni gumu, lakini mpaka ulilipe deni hilo ndio utasamehewa, na ukifa kama hujalilipa hutoingia peponi wala kusikia harufu ya pepo. Je, kuna swali lingine? Salatu ala almayit. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nawaitu usalli ala hadha almayyit fardha kifayati
lillahi ta'ala. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Allahumma ighfir lil
mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahu akbar.
Allah. Allahumma ighfir lahu warhamhu
wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wat thalji wal baradi wa naqqihi min al khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu al-jannata wa a'idhu min adhabil qabri wa fitnatihi wa min adhabin nar.
wa abdilhu
Allahumma ighfir lil hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudillana ba'dahu. Allahu akbar. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu wa lahu.
waghfir lana
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa hadha assalamu alaykum wa al-afwa minkum.
Wa alaykum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah, baada ya kupata kuona isti'radhi ya salatu ala aljanaza, watakuja banati wa alfaslu sabi' kutusomea waadhi, kisha inshallah hafla yetu iwe imefika mwisho inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Rabbi Mola mswalie twabibu wa Jina la Mola wetu twaanza maneno yetu na sifa za Bwana wetu na kuswalia nabia.
Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Rabbi Mola mswalie, twabibu wa nyoyo pia.
Mwanadamu sikia, yataka kuzingatia, ina ghururi dunia, tahadhari na kwambia.
Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Rabbi Mola mswalie, twabibu wa nyoyo pia.
Wanawake nyuso wazi, watembea wazi wazi, yaso heshima mavazi ndiyo wanayovalia.
Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Rabbi Mola mswalie, twabibu wa nyoyo pia.
Sighurike kwa ujana, wala kwa mali na wana, wala kwa wako ungwana, fahamu utapotea.
Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Rabbi Mola mswalie, twabibu wa nyoyo pia.
Watu wote na majini hangewaumba manani, ila sababu ya dini yafahamu sana haya.
Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Rabbi Mola mswalie, twabibu wa nyoyo pia.
Kuna na kufufuliwa, kaburini kutolewa, kiama kuhisabiwa, na sirati ndiyo ndia.
Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Rabbi Mola mswalie, twabibu wa nyoyo pia.
Siku hiyo ifikiri, ilo na nyingi hatari, na hakimu ni kahari, hakuna kupendelea.
Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Rabbi Mola mswalie, twabibu wa nyoyo pia.
Upawe hisabu yako, usione dhambi zako, uvikate vyanda vyako, kumana kujutia.
Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Rabbi Mola mswalie, twabibu wa nyoyo pia.
Na hayo hayako mbali, ya karibu kweli kweli, itafakari ajali, ghafula hukujilia.
Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Rabbi Mola mswalie, twabibu wa nyoyo pia.
Ewe fakiri dalili usokuwa na akili, na lipi naambia kweli ulilolitegemea.
Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Rabbi Mola mswalie, twabibu wa nyoyo pia.
Wallahi nakuapia huna la kukuombea, labuda ukitubia kwa Mola ukarejea.
Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Rabbi Mola mswalie, twabibu wa nyoyo pia. Ya Rabbi tupe salama duniani na kiyama, utupe na mambo mema, maovu kutuepushia. Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Rabbi Mola mswalie, twabibu wa nyoyo pia. Na swala ifikilize, na salamu ieneze kwa mtume na alize daima kuwashukia. Amina Rabbi amina,
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu ta'ala, baada ya kusikia waadh kutoka kwa watoto wa Alfaslu Sabi', na hapa insha Allah tutakoma, tumemaliza dauru thani. Sahi insha Allah tuingia katika dauru thalith. Tutampisha mudirul madrasa aje aendelee na barnamij inayofuatia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa hakika hatuna la kusema ambalo litatosheleza uwepo wenu hapa katika siku ya leo. Maneno yoyote tutakayoyatumia, hata tuyapambe tuyatengeze yawe mazuri kiasi gani, hayawezi kutosheleza huu wema mloufanya wa kutoka mulikotoka katika hali ya leo, ambayo ni hali kila mtu atakapumzike, atakasiwe mbali na makazi yake, lakini mukasema tutafika hivyo hivyo katika hafla ya Madrasatul Marwa Al-Islamia iliyopo Kisauni Mwandoni. Na kwa hilo basi hatuna budi ila kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu abariki hatua zenu, Mwenyezi Mungu anyanyue daraja zenu, Mwenyezi Mungu awafungulie katika kazi zenu, kila lilofungika Mwenyezi Mungu alifungue inshallah, awajalie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tuomba samahani kwa hali ya leo hii. Kwetu ni mara ya pili kufanya hafla ndani ya msikiti. Tulifanya wakati wa nyuma 2015 ama 16 kwa hali ambayo ilikuwa kama hivi, lakini pamoja na kwamba tulikuwa na matumaini tukafanya maandalizi, ila leo tulikuwa tumeandikiwa tufanye hapa. Inshallah kwa wakati namna ulivyokwenda, hatutoweza kutaja mmoja mmoja, lakini tuna bahati kawaida sisi hapa Madrasatul Marwa, na bahati hii twamuomba Mwenyezi Mungu isikatike, kwamba jambo letu lolote hatukosi mmoja katika masharifu, katika watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii kwetu ni bishara tosha kwamba Marwa iko pamoja na watu wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mara ya kwanza safari hii, na tutarajia sio ya mwisho, tumebahatikiwa kumpata As-Sayyid Umar Al-Ahdal, mudiri wa Madrasatul Markazul Imam An-Nawawi iliyoko Jomvu. Piga hisabu mtu atoke Jomvu mpaka hapa katika hali kama hii, ndio utajua ni kiasi gani masharifu ama alu baiti Rasulillahi waipenda Marwa na waithamini Marwa. Na hata mwalimu wangu pale mlangoni amenambia hali hii ya leo na niko hapa, basi ujue mimi nakupenda na naipenda Marwa, na sisi twampenda pia, na mwenyewe yajua. Inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki wote, sitoweza kuwataja wote majina. Kulingana na wakati ulivyo, tutakwenda moja kwa moja katika kutoa zawadi. Twasikitika kwamba wakati kidogo umekwenda, na hili tulilitarajia kulingana na hali na mambo ya kupangana pangana, keti hapa, songea hapa, tulijua lazima kuna dakika zitapotea. Ni tofauti na lau tungelifanya nje sehemu ambayo tulikuwa tushajiandaa. Kwa hiyo tuwaomba kwa hilo mtu radhi, haswa kwa siku ya leo. Tutaanza moja kwa moja na Raudha Jim, na kila tunapomtaja mtu atainuka haraka, atakuja huku. Upande wa huku tuna kiongozi wetu, mlezi wetu Sheikh Abdul Nasir, na yeye ndiyo msimamizi wa kila jambo. Yeye atajua nini atatuelekeza katika mashekhe nani atakayetuongoza katika hilo. Ingawaja huwa ni mudiri wetu wa Markazu Salihina, lakini naona pale alipoketi amemuelekea kiongozi wetu Sheikh Abdul Nasir, huyo huyo, hata kama ameelekea kando.
Ustadh Muhammad atatupa mwongozo inshallah. Mtoto wa kwanza amezawadiwa 700, mtoto wa pili amezawadiwa shilingi 500, mtoto wa tatu amezawadiwa shilingi 300. Kwa hiyo ukijijua wewe ni namba 1 utapata na 700. 700 hizo ukifika nyumbani mzazi wako akikwambia nipe, umpe. Akikwambia zilete, umkabidhi. Ukikataa kumpatia mzazi na amekwambia nipe, tukikutana kesi. Haya. Raudha Jim wa kwanza ni Ismail Rajab, wa pili ni Umazati Lubaina, wa tatu ni Ramadhan Hassan. Hawa naona hawajainuka, zawadi zenu tutazichukua sisi mkichelewa kuja. Na tumesema zawadi ni pesa. Hiyo ni 1500, kwa hiyo mfanye haraka. Ismail Rajab ndio wa kwanza, kisha Umazati wa pili, alafu Ramadhan Hassan. Basi na wale wazazi ya mwisho ni Thamin. Thamin. Basi na wale wazazi watoto wa kijana zile senti watawaachia inshallah. Na wajua wazazi wetu mimi watawaachia. Namba 2 ni Umazati, namba 3 ni Ramadhan. Faslul awwal, wa kwanza ni mtoto wa mwalimu wetu Ustadh Hudhaifa Ali Hudhaifa. Wa pili ni mtoto wa Ustadh Muhsin Ali Zain. Wa tatu ni mtoto wa Ustadh Abdallah Omar Salim. Hapa pana jambo lazima lichunguzwe. Pana jambo lazima liangaliwe vizuri. Wa kwanza ni wa Ustadh Hudhaifa, wa pili ni wa Ustadh Muhsin, wa tatu ni wa huyo Ustadh Abdallah anayepeana bahasha. Sasa naam, wa tatu ni Omar Salim. Omar Salim sio Ustadh Abdallah. Ustadh Abdallah safari hii tumekuangusha. Tumekuangusha. Faslu thani, wa kwanza Mwinyi Salim, wa pili Saleh Muhammad, wa tatu Abdallah Juma. Moja haraka, hawa ni wavulana watupu. Mwinyi, Saleh, Abdallah. Haraka haraka. Faslu thalith, Hafsa Muhammad, Yunus Abdallah wa pili, wa tatu Abdissalam. Thalith, mbona hamujainuka? Tatizo liko wapi? Leo mumezawadiwa na mama yetu, Mwenyezi Mungu ambariki, ampe afya. Mama yetu mwenyewe hataki tumtaje, lakini mama yetu ni mmoja peke yake. Mwenyezi Mungu inshallah amjalie kila la kheri, ambaye ndiye aliyetuweka mahali hapa na kutuamini. Faslu rabi, wa kwanza Amina Juma, wa pili Fatma Kombo, wa tatu Amana Hassan. Muje haraka. Amina Juma, Fatma Kombo na Amana Hassan. Wa kwanza 700, wa pili 500 na wa tatu 300. Na sisi tulimwambia wa kwanza iwe 500, wa pili iwe 300, wa mwisho iwe 100. Lakini mwenyewe yuwapenda watoto akasema hapana, wa kwanza 700, wa pili 500 na wa tatu 300. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inshallah ambarikie na mumwombee dua inshallah. Khamis, wa kwanza ni Rukia Hassan, wa pili Rukia Abdallah na watatu Muhammad Muttaqina. Waje haraka. Moja haraka. Faslu sadis, wa kwanza Siti Ali, wa pili Mariam Abdallah, wa tatu Salim Tahir. Salim Tahir, Salim Tahir. Siti Ali, Mariam Abdallah, Salim Tahir. Faslu sabi, wa kwanza ni Bashir Salim, wa pili ni Munib Muhyiddin na watatu ni Fatma Ali, watatu tena ni Anima Awadhi, watatu tena ni Muhammad Kombo. Hapa tuna namba 3 watatu. Namba 3 watatu. Wa kwanza ni Bashiri, wa pili ni Munib, wa tatu ni Fatma, wa tatu ni Amina, wa tatu ni Muhammad Kombo. Wa kwanza Bashir Salim, wa pili Munib, alafu waliobakia ni wa namba 3 wote. Faslu thamin ambayo ndio ya mwisho, wa kwanza Juma Hussein, wa pili Tahir Abdallah na watatu Saleh Abdallah Al-Amin. Moja haraka, moja haraka, moja haraka.
Juma Hussein, Tahir Abdullah, Saleh Alamin. Kisha kuna watoto wanne ambao baba yao tumemaliza za madrasa. Hawa ni watoto baba yao amewazawadia kwa sababu hawakukosa swalatu tarawih wakati wa Ramadhani hapa msikitini. Kila siku kwa wakati wako hapa mwanzo mpaka mwisho. Samir, Ahmad, Abdul Basit na Julaibib. Baba yenu amewaekea zawadi kwa kule kuswali kwenu tarawehe kila siku mko msikitini hapa bila kukosa wala bila kuacha hata siku moja. Kufikia hapa tutakuwa tumekamilisha. Tutaomba kwa sababu hakukupatikana nafasi ya kilma, tutaomba Ustadh Muhammad atuchagulie mmoja katika Ahlul-Bait wetu atuombe dua, lakini kabla ya hapo tupate kalimatu shukri kwa kiongozi wetu Sheikh Abdul Nasir. Kisha baada ya hapo Ustadh Muhammad atatuchagulia mmoja katika Ahlul-Bait atuombe dua, kwa kuwa hatukuwa na nafasi ya kilma, iwe ni dua izibe pale nafasi ya kilma inshallah taala. Sheikh Abdul Nasir, karibu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya komiti ya Masjid Marwa na Madrasa tunashukuru sana kunyote kwa kuhudhuria yamfanyika kwa neema zake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, awapeleke majumbani, mbarikiwe inshallah. Shukran.
Ustadh Muhammad, mmoja katika sada, tuombe dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Katika sa'i, sa'i ni mwendo kutafuta. Ukiangalia mwisho hivyo tu. Kuna katika balagha kuna itnabu na ijazi. Hii ni ijazi. Inshallah utasherehesha singine kupata nafasi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ij'alna shakirina li ni'matika muthnina biha qabl.
Kwanza waanze kutoka kina mama upande wa kule na watoto hapo ili wazee wapate kutoka. Alhamdulillah, dakika ziko, atakayeamua kuswali hapa Marwa isingelifika hapa ilipofika. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki inshallah. Kina mama wakimaliza kutoka, wasichana, watoto.